Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa sababu ya kutujalia nafasi ya kuweza kuendelea kusikia sauti yako. Tunakualika Bwana, tunapoingia katika maandiko matakatifu na kujifundisha unabii wa Biblia. Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi, utuongoze, tulinde mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante wapendwa, tumekuwa tukiendelea kusikia sauti ya Bwana kupitia kwa vipindi ambavyo Mungu alikusudia watoto wake wakapate kusikiliza na wakapate kufanyia kazi kusikia sauti yake. Hivyo basi tunalihimidi na kulishukuru jina la Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu na anapenda watoto wake wapate kusikia sauti yake kila anapozungumza nao. Ndio maana tunajifundisha kipindi cha afya, tunaingia katika kipindi cha kujifundisha Biblia, na vile vile tunaingia katika kipindi cha unabii wa Biblia ama Bible prophecy, na tukaona kwamba ujumbe wa unabii wa Biblia ni ujumbe ambao watu wengi katika makanisa hawafundishwi, ni ujumbe ambao watu wengi katika makanisa hawajawahi sikia, na ni ujumbe ambao watu wengi hata hivi tunavyozungumza hawana habari yoyote ya ujumbe kama huu. Na huu ni ujumbe ambao ni ujumbe unaookoa kipindi hiki tunachoishi, wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa. Mungu anataka watoto wake wapate kuelewa ujumbe wa malaika watatu. Haya, unajua kuna mtu anauliza, na huu ujumbe wa malaika watatu ndio kitu gani? Huu ni ujumbe ambao ni wa zamani hizi zetu za mwisho. Tupate kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza anazungumza nini na anaonya dunia kivipi. Ujumbe wa malaika wa kwanza anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha katika ibada ya kweli ya Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaturudisha kumfanyia Mungu ibada kikamilifu, na tuweze kujua kwamba hukumu yake inakaribia na imekuja. Ujumbe wa malaika wa pili, Yohana Patmo anasema alipoangalia malaika wa pili akasikia sauti akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Na vile vile ujumbe wa malaika wa tatu anazungumzia akisema, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake au kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye atakuja katika ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake. Yaani yule ambaye atakataa kusikia sauti ya Mungu na ingia katika ibada ya sanamu, ibada ya mnyama na sanamu yake, huyu ataweza kurithi ufalme wa Mungu ambao ameandalia kila mwanadamu. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe unaotuokoa kipindi chetu cha mwisho, Mathayo 24 mstari wake ni 42. Huu ndio ujumbe ambao unaotuokoa kipindi hiki cha mwisho, na ndio tumekuwa tukiulizana maswali tangia siku ya juzi. Na kweli kwa kweli nimeenda kanisani miaka mingi, kwa kweli kwa kweli nimesikia ujumbe mwingi kutoka kwa manabii wa Mungu, na manabii wamesema wamejaa katika dunia.
Eh, ndio.
Ni lini mwisho kweli niliwahi sikia ujumbe kama huu ukifundishwa mahali ambapo naenda kufanya ibada? Lini mwisho nilisikia mambo kama haya yakifundishwa ili nipate kujua? Unashangaa, unaona na ni kweli ujumbe huu ninausikia tu kwa mara ya kwanza katika viwanja hivi. Ujumbe huu sijapata kusikia. Ujumbe huu ni kwa nini hatufundishwi? Ni kwa sababu watu na ni kwa sababu shetani ako na ajenda fiche amejiweka kwa wanadamu ili apate kupata wafuasi wengi. Soma Mathayo 24 kuanzia mstari wake ni 42. Barikiwa mtumishi.
Biblia inasema mwalimu wangu,
Barikiwa, najua umechoka, lakini ndio kazi ya Mungu.
kesheni basi.
Yaani wewe ndio deacon, wewe ndio utafunga vyombo hivi, wewe tena ndio utahubiri, ukimaliza tena usome, na ni kazi ya Mungu hii.
Eh, ndio kabisa.
Watu wengi wanafanyia mzaha kazi ya Bwana.
Eh,
Inapofanyika wanasema watu walikosa akili. Waliacha akili nyumbani. Umewahi ona wapi pastor anafunga vyombo vya uhubiri? Hata mareverend, mabishop, mtumishi.
Hawezi.
Yeye kuja anapata tu vyombo vimewekwa.
Imewekwa tena, nyimbo zinaimba pale
Yeye akuje tu apatiwe microphone, azungumze, akimaliza ashuke apande gari aende.
na tena maji pale kwa wingi.
Hapa maji hata tujaiona hata siku moja mtumishi. Tunang'ang'ana hapa tena wiki mbili.
Kabisa.
Lakini yule anahubiri Friday, Saturday na Sunday. Tena mwisho wa mwezi ndio ana time. Na tarehe 15 wakati wa advance.
Advance.
Hapo ndio ana time.
Lakini kipindi kimekauka kama sasa mtumishi, hakuna uwezi ona watu.
Uwezi.
Na uwezi sikia ujumbe wa kweli kama huu, uwezi ukafikiria, hauwezi. Ndio Yesu anakufundisha, anasema hivi, soma mtumishi, barikiwa sana.
Inasema Biblia, kesheni basi,
Ndio Yesu anakuambia wewe mkaaji wa Stoni Athi ambao unasikia, wewe unasema unamwamini Mungu, wewe ambao unasema ni Mkristo, maandiko yanakuambia kesheni basi.
kwa maana hamujui ni siku ipi
Atakayo
atakapokuja Bwana wenu.
maandiko anasema kesheni, maana hamjui ni siku gani Yesu atakuja. Kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, hakuna mtu anajua.
Hatujui ama leo usiku.
Ndio maandiko anasema kesheni basi, maana hamjui ni siku gani atakapokuja Bwana wenu. Soma maandiko.
Inaendelea kusema, lakini fahamuni neno hili,
Ndio. Lakini hata hivyo unapozidi kukesha, maandiko yanakushauri, anasema hata hivyo fahamuni neno hili ya kwamba
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha.
sawa. Na ni kweli kama utajua mwizi atakuja kesho, mtumishi, wewe utalala kwa nyumba, si utachukua bakora ukae hapo nje na nyaunyo?
Naenda natafuta kuni huko na kisha moto.
Maana amekuandikia, amekuletea mpaka barua. Wamejiandaa, linakuja Wednesday saa 4 usiku kamili, linakuja kukuibia. Huwezi ukalala. Lakini maandiko yanasema tukeshe, maana hatujui ni wakati upi atakapokuja Bwana wa Adam. Soma maandiko.
Inaendelea kusema angekesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Soma.
Inaendelea kusema, kwa sababu hiyo
Ndio. Kwa sababu hiyo, kama wewe unaweza kesho ukijua mwizi atakuja, maandiko yanashauri, anasema kwa sababu hiyo
ninyi nanyi
nyinyi wanaosema ni Wakristo, ninyi nanyi.
jiwekeeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani
Kwa nini? Kwa kuwa wakati ambao haudhani, katika saa msiyodhani,
mwana wa Adamu yuaja.
mwana wa Adamu yuaja. Na ni kweli anakuja, lakini hatujui siku na saa, isipokuwa Uori ndiye anasema anajua, na ni mgonga mkora yule.
Ni kweli awoli.
Tutawaonyesheni kwenye video hapa. Anasema anajua siku na saa mpaka tarumbeta vile itakavyolia. Utaona vituko hapo, sijali. Maandiko anasema hakuna mtu anajua. Basi tufanye nini? Soma mtumishi,
Kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
endelea.
Ni nani basi
Sasa andiko linauliza swali lingine, ni nani basi?
yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu tena ni mwenye akili?
mwenye akili, ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula cha wakati wake?
Ili awape watu chakula cha wakati wake. Maandiko yanauliza nani mtumwa yule mwaminifu tena mwenye akili ambaye bwana wake
Tena aliyemweka juu ya nyumba yake awape chakula kwa wakati wake.
ili afanye nini? Hivi nikuulize mtumishi, unaweza kula chakula cha juzi?
Hata cha jana
Kwa nini?
sikime,
Kingine kimeganda, unaogopa ukile utapatwa na matatizo ya tumbo, unaogopa ukile utaweza kupatwa na maradhi.
si ndio? Ndio,
Kwa hivyo huwezi ukakula chakula cha juzi.
ndio.
Hata wewe huwezi ukakula chakula cha juzi.
Naye tusikiza,
Maandiko nasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja atampata akipatia watu nini, mtumishi?
yani
Chakula cha wakati,
yani chakula cha hiyo tu, chakula moto kimepikwa hiyo siku.
chakula moto moto. Na huu ndio ujumbe wetu kipindi hiki cha mwisho, ujumbe wa wakati, present truth. Huu ndio ujumbe wetu kipindi hiki cha mwisho. Hata kina Petro alihubiri mtumishi, lakini akina Petro hakuhubiri ujumbe huu, walikuwa na ujumbe wakati wao.
Walihubiri? Hawakuhubiri wao,
Akina Paulo alihubiri, lakini hawakuhubiri ujumbe huu.
lakini sio huu. Hawakuhubiri
Ujumbe huu ni ujumbe wa kizazi chetu cha mwisho. Ibada ya kweli, ujumbe wa malaika wa kwanza. Watu warudi kwa ibada ya kweli. Babeli umeanguka, malaika wa pili ujumbe wake. Na usisujudie mnyama na sanamu yake, ujumbe wa malaika wa tatu. Inaitwa ujumbe wa wakati wetu.
wa wakati. Ndio
Huu ndio ujumbe wa wakati wetu.
manabii, mitume hawakuhubiri, hata hawakuona kitabu cha Ufunuo.
Hakuhubiri. Akina Petro akishangaa, akiamka atashangaa nini tena umeleta hapa?
Labda tu akaeti chini tumhubirie.
Afundishe. Angalia, huu ni ujumbe wa kipindi chetu.
Paulo, yaani Paulo akiamka saa hizi labda aketi chini tumfunze.
Ujumbe wa wakati wetu.
Ndio.
Huu ni ujumbe wa wakati wetu, wa kizazi chetu.
wa kizazi hiki, Ndio.
Watu waondoke ndani ya Babeli. Petro yeye anapoeleza kuhusu Babeli anasema yeye ako pale Babeli, lakini vile Babeli ilivyo saa hii, vile maandiko yanavyozidi kutufundisha mtumishi, ni kando na vile ilivyokuwa zamani vile.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu gani? Huu ni ujumbe wa wakati wetu. Ndio unaona manabii wa sasa watasema wao ni manabii wa Mungu, wengine ni mightiest kabisa, wengine ni manabii ambao wanaongea na Mungu hapa kwa hapa, wengine mpaka wamejifanya hata Yesu hapa duniani, lakini ujumbe huu hawana, ujumbe wa wakati hawana.
Mightiest.
Kwa nini? Maana shetani yeye amewakalia, shetani akawakalia, akaleta ajenda zake. Oh, kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12. Shetani akaleta ujumbe wake, akakuwa na madai yake, madai matano aliyoleta kutoka mbinguni, na akazidi kufundisha mpaka akaamuru na akafundisha na akadanganya theluthi ya malaika, a third of the angels wa mbinguni, akawaangusha mpaka duniani. Mtumishi ametufundisha hivi, kama malaika waliangushwa na shetani, wewe mtu ambaye unakula na managu, wewe aje kwa shetani inakuwaje hapo?
ugali na managu, Hatari.
Malaika walidanganywa na shetani, Wewe unakula mkimo, unakula githeri, unakula nini ingine, uji,
wakadanganyika. Na unaingia kwa TV kuwatch Mbagia.
Utaelewa? Yaani angalia, watu lazima shetani aliweka madai matano. Madai gani? Isaya 14 mstari wa 12, soma.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ndio. Sawa.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndio. Sawa.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Shetani alikuwa amesema moyoni mwake, ya kwanza,
ya kwanza, nitapanda mpaka mbinguni.
Usikilize vile shetani mjanja. Shetani alisema nitapanda mpaka mbinguni. Hiyo ndio kitu alitaka cha kwanza, atapanda mpaka mbinguni, alafu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Na akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Ina maana alitaka aabudiwe mtumishi kama vile Mungu anavyoabudiwa, kama vile Mungu anavyoketi katika kiti chake cha enzi.
kabisa,
Akasema atainua kiti chake kuliko nyota za Mungu, alafu
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Alafu
nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Shetani akasema atapaa kupita vimo vya mawingu. Na ya tano,
nitafanana na yeye aliye juu.
Na shetani akadai anataka afanane na Mungu wa mbinguni, ikabidi afukuzwe. Maana hata Waswahili wanasema fahali wawili hawakai zizi moja Ikabidi afukuzwe.
kabisa.
Ezekieli 28 kuanzia 14. Shetani alipotaka kujiinua afanane na Mungu wa mbinguni, awe na kiti cha enzi kama Mungu wa mbinguni, aabudiwe kama Mungu wa mbinguni, ikabidi afukuzwe kutoka mbinguni. Kwa sababu gani? Haingewezekana apate kuishi pale. Angetawala aje? Angetawala nani? Ikabidi afukuzwe kutoka mbinguni. Ezekieli 28 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanazidi kufundisha namna gani, mtumishi barikiwa?
Nasema Biblia, Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta.
Ndio. Wewe Shetani alikuwa ameumbwa katika viumbe ambavyo Mungu aliumba vikaumbika. Na angalia sasa hivi unaona kwa mitandao mtumishi, ati mtu anamwandikia mpenzi wake message kwa Facebook. Ati katika watu waliumbwa vizuri, wewe ndio uliumbwa kuliko wote. Nashangaa watu ndio wapi? Walisomea Biblia wapi?
Shetani ndiye aliyeumbwa kuliko viumbe vyote.
Unajua unayemuona ni mzuri, unaona uso wake ni mzuri. Mimi nikimwangalia naona hapa kidogo kuna mtihani. Maana huenda mimi nikiangalia naona pua liko kando, huenda. Yule mimi ninayemuona mzuri, kwako wewe anakaa chui.
Ndipo mzungu akasema the beauty is in the eyes of the beholder.
Kabisa.
Lakini si kwa watu wote.
Katika kiumbe ambacho Mungu aliumba na kikaumbika alikuwa ni Lucifer.
Lucifer
aliumbwa akaumbika. Yaani huyu kama ni kuimba huyu bwana achana naye. Wengine wanasema aliumbiwa, hizo sauti ziliumbiwa ndani yake.
Ndani yake.
Wacha sisi tunang'ang'ana na gitaa sasa na piano.
Yeye alikuwa nazo zote.
Na matari. Yeye alikuwa akianza kuimba mbinguni kuna nyamaza, kuna tulia, wacha huyu asifu. Ameimba kuna tulia kabisa. Unaona vile alivyoanguka mtumishi. Akaanguka kutoka mbinguni. Nyimbo za Mungu hazionekani nzuri, maana bado kuna hiyo yake. Akapamba zikwembe, zikwembe Yesu, zikwembe.
Gwembea Yesu
Yaani akisifu unasikia vile inagonga,
inasisimua, inasisimua moyo.
unasikia unasisimuka moyo. Kwa sababu gani? Kila kitu kiliumbwa ndani yake. Mtumishi, gitaa ilikuwa ndani yake, matari ilikuwa ndani yake, gari ingine zeze ilikuwa ndani yake.
Naam. Piano. Ndio.
Yaani huyu jamaa aliumbwa akaumbika, kiburi kikapanda, akasema mimi natosha kuwa kama Mungu, mimi napaswa kuabudiwa kama Mungu. Maandiko yanasema jinsi ulivyoanguka kutoka ulikuwa unasoma wapi mtumishi?
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami
Hey, nami Mungu anasema nami.
nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Halafu
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
sawa,
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
sikiliza, Mungu anasema huyu bwana alikuwa mkamilifu katika njia zake
tangu siku ile ulipoumbwa.
tangu siku alipoumbwa. Shetani alikuwa perfect.
Kabisa.
Kabla hajakuwa shetani alikuwa perfect, hakuwa na dosari yoyote.
Kabisa.
Yaani alikuwa ameumbwa akaumbika mpaka akafanywa kuwa the light bearer mtumishi.
Kabisa.
Huyu
Shetani
alikuwa amekamilika tangu siku ile ulipoumbwa,
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata uovu ulipoonekana ndani yako. Na ndio sababu unaona shetani, maana aliumbwa akaumbika mtumishi, anachukua uongo, anaupamba, anaushuka koti, unaonekana ni ukweli.
Ni kweli, hapo ni kweli mwalimu.
Shetani huyu
Umesema yaliyo kweli kabisa.
anapamba kitu cha uongo kinaonekana ni kweli.
Ni kweli.
Ala, mimi sijui kama tunaeleweka mtumishi. Kwa sababu aliumbwa akaumbika, anapamba uongo unaonekana ni kweli. Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu.
Kwa nini? Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Yeye alikuwa tangu mwanzo. Ndani yake
Asemapo uongo afanya nini?
anasema yaliyo yake, kwa sababu yeye ndiye baba, yeye ndiye
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo.
na baba wa uongo.
Kwa hivyo uongo wote baba yake ndio huyu. Anachukua na pamba, anachukua anatengeneza, anachukua anaweka. Wewe ukiangalia unaona yenyewe kitu ni kizuri. Angalia, anapamba, yani kitu kina mtumishi. Haya, ukiangalia vile amepamba dunia
Ni wakati umeisha, ni wakati umeniishia ninge
na anaweka watu wake huko duniani. Nyinyi endeni mkahubiri huko duniani. Watu wanadhani wanahubiri injili ya kweli. Unaona manabii wamekuja, yaani manabii mtumishi, manabii ukiangalia unaona yenyewe huyu ni nabii wa Mungu kabisa, huyu ni nabii wa Mungu vile anazungumza. Ai, nani amezungumza kitu ikatokea hivi? Watu wanachanganyikiwa. Kuna manyuru wako hapa anazungumza hapo, watu wakiangalia ni nabii wa kweli. Kanyari ako hapa anasema nitakuibia kidogo, na watu hawaoni. Omori ako hapa anasema achaneni hawa, I am the mightiest,
Mimi ndiye mkubwa wote.
na watu wameamini. Kwa nini? Huyu jamaa huyu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Huyu bwana huyu na baba uongo.
Alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yake, ikabidi afukuzwe kutoka mbinguni. Na alipofukuzwa kutoka mbinguni, akaanza kuleta sera zake katika dunia, mtumishi, maana hazikukubalika, akafukuzwa.
Ndio.
Na ndio Mungu anazidi kufunua kupitia kwa vitu ambavyo alionyesha mtumishi wake Danieli. Aliona mnyama simba mwenye mabawa mawili kama tai, akainuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, na akapewa moyo wa kibinadamu. Shetani akaingia hapa mtumishi, akaanza kutaka kujitukuza katika utawala ama katika system ya uongo ya Babeli.
Ndio.
Akaanza kujiinua, akaanza kupingana, maana Babeli kawaida yake ni kupingana na Mungu. Tukaona tabia ambayo ilikuwa katika Babeli siku ya jana. Wababeli walikuwa na tabia ya kuabudu jua, sun worship, na tukaona ibada hii Mungu haipendi.
Na hataki watu wakifanya ibada ya jua. Sun worship tukaona ni ibada ya Baali, tulisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23 kuanzia mstari wa 15. Tukaona ni ibada ya Baali, ya mwezi, jua, na hiyo vitu vyote vimetokana na Babeli. Na tukaona tukasoma tena siku ya jana kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 25. Tukaona ibada ya Babeli, ibada ya Baali ilikuwa inaanza saa asubuhi mpaka saa ngapi, mtumishi?
Adhuhuri, yani lunch time.
Mpaka adhuhuri. Tena ni ibada ya kurukaruka na kurukaruka na kurukaruka juu ya madhabahu mengi, ibada ya Babeli. Na tukaona Mungu anasema watu watoke katika Babeli. Na tukaona tabia nyingine ambayo Babeli walileta ibada ya kusherehekea birthday party ambayo ni ya kijana alikuwa anaitwa Tamuz, ambao watu sasa hivi wanasema ni Yesu. Lakini nikakuuliza kama ni Yesu, mbona ako na alama ya Illuminati kwa mkono wake? Na kama ni Maria, mbona ako na taji juu ya kichwa chake? Tukaona huyu anaitwa Semiramis, huyu anaitwa Tamuzi. Semiramis na Tamuzi, huyu si Maria na huyu si Yesu, ni ibada ya kipagani. Na tukaona Mungu akasema katika kitabu gani tulisoma? Kitabu cha Yeremia 7 kuanzia mstari wake wa 16.
Ezekiel, Yeremia 50.
Mungu akasema asiombe kwa sababu ya watu hawa, na tukaona wanafanya ibada hizi ili kumkasirisha Mungu wa mbinguni. Akiwa mbinguni anakasirika sana na yeyote ambaye anafanya ibada ya tarehe 25 Disemba. Lakini mwingine anaweza akajiuliza, hivi mhubiri unamaanisha kusherehekea birthday party ni mbaya? Sijasema hivyo, ama nilisema hivyo? Sijasema hivyo. Lakini biblically, angalia katika Biblia, wakati wowote birthday party ilifanyika, mtu wa Mungu alikuwa anakufa.
Mhubiri. Hakika.
Anza na kitabu cha Mathayo 14 mstari wake wa 6. Wakati wowote birthday party imefanyika, mtu wa Mungu alikuwa anakufa. Na kutolea mfano wa moja. Mathayo, mtumishi.
Na bado ni wengi tu.
Hiyo ni moja tu natoa. Ni kwa sababu ya muda. Wale watakuja tutaendelea kujifundisha. Wakati wowote birthday party imefanyika, mtu wa Mungu alikufa.
Inasherehekewa.
Mathayo 14 kuanzia mstari wake wa 6, barikiwa somo.
Inasema Biblia. Ama tungeanza wacha tusome tu hiyo 6. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode.
Birthday party ya Herode. Soma.
Inaendelea Biblia kusema. Binti Herode alicheza mbele ya watu.
Kwanza uasi ukafanyika. Na ujue ni mtawala, huyu ni mfalme, mtumishi. Yaani wakati wa birthday party akaleta msichana wote acheze. Unaona vitu vya anasa vinavyofanyika katika dunia.
Binti yake.
Eti kwa sababu ni mtawala, mtumishi, anakuwa huku na kuharibu wasichana wa watu, anakuwa na wawili kama watatu ama wanne, anaenda akirukaruka, anasema mimi niko sawa. Na msichana akiona pesa anasema ah, hapo nimeangukia. Angalia, ni vitu vilianza katika utawala huu, utawala wa Kibabeli. Msichana wa Herode akacheza mbele ya Herode na wakubwa wake na mawaziri wake na watu officials wake walikuwa wameketi. Soma, mtumishi.
Yaani ma ministers wa serikali yake.
Ndio. Soma.
Akampendeza Herode.
Na akampendeza Herode. Wewe unaona alikuwa amecheza kiasi gani? Alikuwa amenengua. Alikuwa amecheza kama ni sasa wanacheza wakiwa uchi. Ala? Mfalme akasema namna gani?
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Yaani amelewa. Herode amekunywa pombe akachanganyikiwa kabisa. Akasema sikiliza, maana umecheza na ukanifurahisha na ukafurahisha hao wageni wangu, nitakupa chochote utakachotaka, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Soma, mtumishi.
Naye huku akichochewa na mamaye.
Sasa huyu msichana alishangaa kitu kimoja. Mimi ni mtoto wa mfalme. Kama ni kila kitu niko nacho.
State House hakuna kitu hakuna.
Kama ni kwa sasa utasema kama ni iPad niko na ile the best. Kama ni simu niko na iPhone sijui gani ile kubwa. Kama ni laptop niko na MacBook. Mtumishi. Tena ile the latest ya 200,000.
Kama ni gari.
Kama ni gari niko na hii latest inaitwa Tesla ambayo hata Porsche haiwezi ikaona. Mtumishi. Wewe unacheza bwana. Watu wanaendesha Noah.
Old model.
Wengine wanaendesha, wengine wanaendesha vitu. Kuna mtu anakaa kwa Tesla. Gari inatoka milioni 200. Shika, nipatie tena cash. Wewe ukitokea pale na kale kadogo mnakanyaga.
Umekaa hapa kwa dereva uko naye, lakini akiweka gia anakugusa. Wewe unasema uko na gari unaligia watu. Kuna watu wanaendesha magari bwana. Mtoto wa mfalme akashangaa, hivi vitu vyote niko navyo, sasa ni kitu gani nahitaji kwa baba? Akakimbia akaenda kwa mama, akaambia nije mama,
Naye
huyu binti naye
binti Herodia, huyu Herodia naye huku akichochewa na mamaye,
maana mama yake alikuwa na kisasi na Yohana Mbatizaji, mtumishi wa Mungu Maana Yohana Mbatizaji alimwambia Herode, sikiliza, wewe hujakuja hapa kubatizwa, kwanza rudisha mke wako kwa ndugu yako, maana huyu ni mke wa ndugu yako, umefanya dhambi, rudisha.
kabisa.
Maana alikuwa amenyakua mpaka mke wa ndugu yake, mtumishi.
Ni wafalme tabia zao.
Mtu akishapata mali kidogo anaona kila kitu ni chake, atakunyang'anya hata shamba. Ala,
kama alinyang'anya ndugu yake mke,
atakunyang'anya hata gari, kagari kamoja unang'ang'ana nako, atakunyang'anya.
Hata Daudi alinyang'anya Uria.
Hata Muhammad alinyang'anya binti kijana yake mke alinyang'anya. Wewe ustahili kuwa na huyo, lete. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyang'anya, historia tunayo. Angalia, Yohana alisimama akamwambia sikiliza, maana Yohana alikuwa na roho ya Elija. Yohana akamwambia, alikemea dhambi, wewe umechukua mke wa ndugu yako, mrudishe. Hiyo kitu ikakuwa kibaya kwa macho ya huyu mke wake, akashindwa nitamshikaje Yohana. Mtoto alipomletea habari, mami, unataka nitake nini kwa baba? Akamwambia, oh, ndio nataka. Enda ambie baba yako akupatie kichwa cha Yohana kwa bakuli. Mtoto akaenda akaambia dadi, nataka kichwa cha Yohana kwa bakuli. Sasa sikujua alikuwa apatiwa acheze nayo football, sijui.
Ama achemshe akunywe supu.
Hapo Biblia inasema.
Haijatuambia.
Lakini wakati birthday party imefanyika, mtu wa Mungu alikuwa anakufa. Sasa wewe mwenyewe ujipange, ujiulize hapo pengine inakuwaje.
Na pia mafungu ni mengi tu.
Ni mengi tu. Wale watakuja tutaendelea kujifundisha. Ujumbe huu bado tuko studiani. Labda tukufe leo. Lakini maadamu tuko na vyombo hivi viko mtumishi, kwa ajili ya utukufu wa Mungu vitafanyika.
lazima
Birthday ya Yesu hakuna mtu anajua. Alafu swali nikuulize. Mtumishi, wewe utasherehekea birthday party yangu na uijui?
naam, Kiaje kivipi?
Mimi sitakwambia usherehekee birthday party yangu na kuona asubuhi kwangu happy birthday to you. Utashinda mtu kitu umerukia wapi?
Hatari.
Ati happy birthday Jesus. Ala, hakuna mtu anajua siku Yesu alizaliwa.
Hakuna.
Unajua watu wakisema ni mtumishi. Soma Luka 1:26. Soma. Nikuonyeshe kitu hapo tuingie kwa ujumbe wa siku ya leo.
Tuangalie tu.
Ibada ama sherehe ya tarehe 25 Disemba ni sherehe ya kipagani na Mungu haifurahii. Hiyo chukua for free. Soma mtumishi.
Na tena ya uongo. Luka ngapi mwalimu?
Luka 1:26.
Inasema Biblia.
Ndio.
Mwezi wa sita.
Ati mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Mwezi ni wa sita.
Mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
ndio Sawa.
Jina lake Nazareti. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Ndio.
Wa habari ya Daudi. Na jina lake
hatari sana. Ndio, na jina lake
bikira huyo ni Mariamu.
Soma.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu.
Salamu.
Uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe.
Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Sawa.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ndio, Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu.
Malaika akamwambia, Kwa nini?
Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Sawa.
Tazama.
Tazama.
Mwanamume. Tazama. Utachukua mimba.
Sikiliza. Tazama utachukua mimba. Alafu
na kuzaa mtoto mwanaume.
Malaika Gabrieli anapomwambia Mariamu, anamwambia tazama Mariamu, utachukua mimba. Imepeana time period mtumishi?
Hakuna.
Ni lini?
Hatujui ni wiki moja, ni siku hiyo
ama miaka, hatujui.
Lakini anaambiwa tazama
ama miaka miwili hatujui. Ama miaka 10 hakuna mtu anajua. Malaika amesema utafanya nini?
Utachukua mimba.
Mimi nikikwambia nitakupatia shilingi 100, nimekwambia lini?
Sijui kama ni saa hii ama ni ukimaliza ama ni kesho.
Hata nikichukua miaka 50, si nilikwambia nitakupatia? Kuwa pole pole, pole pole. Tazama, utachukua mimba ni kitendo kijacho. Hatujui ni wakati gani.
Ni future tense.
Wacha tuassume mtumishi.
Sawa.
Twende kwa akili ya watu.
Naam.
Tuassume kwamba mwezi huu wa sita ni mwezi wa June.
June.
June ya kawaida, si ndio? Enda Waibrania 2:14.
Waibrania
2:14. Tuassume mwezi wa sita huu ambao malaika alisema ni mwezi wa sita, June. Waibrania 2:14.
Haya.
Uone vile watu wanasoma Biblia miguu juu, Soma.
upside down.
Waibrania 2:14. Tuna assume sasa. Tunajaribu kuassume mtumishi.
Ni mwezi wa sita.
Watu watuelewe. Tunajaribu kuassume mwezi huu wa sita ambao malaika alienda kwa Maria ni mwezi wa June.
Yaani June.
Soma.
Inasema basi kwa kuwa mtoto ama kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo,
ikizungumzia Kristo Yesu, yeye naye vivyo hivyo
alishiriki yayo hayo.
Kwa kuwa yeye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Hiyo ni Kiswahili cha class 5. Upate kuelewa.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo na yayo hayo. Endelea.
Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Endelea.
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ndio. Sawa. Endelea.
Maana
Maana, sikiliza point. Maana maana ni hakika Yesu Kristo
ni hakika hatwai asili ya malaika.
Rudia tena hapo ni patamu.
Maana hakika, yaani huyu Yesu hatwai asili ya malaika.
Ndio. Kwa hivyo Yesu hatoi asili ya nani mtumishi?
Ya malaika.
Yesu hatoi asili ya malaika ila
Ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Kumbe Yesu hatoi asili ya nani mtumishi?
Ya malaika.
Lakini anachukua asili ya nani?
Ya Ibrahimu.
Uzao wa Ibrahimu mtumishi.
Ya mzao wa Ibrahimu.
Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuwa mwanadamu asilimia 100, 100% human.
100 kwa 100. 100 kwa 100 asilimia.
Hii ndio siri ambayo Waislamu hawawezi wakajua mtumishi. Hata wakienda msikitini miaka 50 watabaki tu pale, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muulize umesema nini? Ajui. Yesu hatoi asili ya malaika bali uzao wa Ibrahimu. Sasa swali linakuja hivi, kama anachukua uzao wa Ibrahimu, uzao wa mwanadamu kamili, mwanadamu kwa kawaida anazaliwa akiwa na miezi mingapi kwa tumbo la mama yake mtumishi?
Miezi 9.
Miezi 9, si ndio?
Kawaida.
Sasa turudi pale nyuma, tuliassume kwanza mwezi wa sita ni mwezi gani?
Ni Wa Juni.
Hesabu miezi 9. Mwezi wa saba, wa nane.
Moja,
Ngoja tunaenda kabisa kabisa. Julai August 2, September October November December January, February, March.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Kwa hivyo inafaa Yesu akuwa alizaliwa wakati gani?
March, yani mwezi wa tatu.
Lakini sikiza, bado kuna ficha iko hapo. Rudi kitabu cha Luka mtumishi. 1 mstari wake ni wa 35 kama sijakosea. Barikiwa.
Acha tuingie pale Luka 1
35. Malaika alimwambia tazama, utachukua mimba. Hakusema ni wakati gani. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu ameficha hapa, ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hakuna mtu anajua siku Yesu alizaliwa, hakuna. Soma mtumishi.
Inasema aya yake 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Hiyo enda 38.
38 inasema mwezi wa sita 38. Mariamu akasema, tazama. Tena tazama jamaa yako Elizabeth.
Hapo mtumishi 30 ngapi?
36. 6.
Soma.
36.
Sikiliza, malaika bado anazungumza na Mariam. Anamwambia namna gani?
Anamwambia tena tazama, jamaa yako Elizabeti
Tena Mariam, jamaa yako Elizabeti
naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume
amechukua mimba ya mtoto mwanaume Ndio.
katika uzee wake. Na mwezi huu, Na mwezi huu, Na mwezi huu, ni wa sita.
Rudia. Rudia. Na mwezi huu Kwa hivyo mwezi huo ambao Mariamu anakujia na malaika. Malaika anamwambia mimba ya Yohana katika Elizabeti ina miezi mingapi?
6.
Kwa hivyo si Juni. Ni wakati gani? Hakuna mtu anajua.
Anajua.
Ile ambayo Mungu hajafunua wachana nayo.
29 29 Kumbukumbu la Torati.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wako. Lakini yale yamefunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ni yetu na watoto wetu
Tufuate ile Mungu amefunua.
kabisa.
Hii birthday ya Yesu achana nayo. Yesu hajasema tusherehekee hii. Hapana.
Hata ya kusema
Maandiko yanasema na 7:1 kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri.
Barikiwa.
Sasa tuingie pale.
Hii andiko tuliepa jana lakini leo imebidi tulisome.
Lazima isome.
Yesu hajasema tusherehekee birthday party yake. Ina nini kwa maisha yako?
Inasema
Lakini hatusemi Yesu hakuzaliwa.
alizaliwa hakika.
Yesu alizaliwa ila hatujui tarehe. Sasa kama hatujui tunatafuta ya nini? Soma mtumishi.
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 7:1, heri sifa njema
Hey, maandiko yanasema heri sifa njema.
kuliko marhamu nzuri na siku ya kufa.
Alafu heri siku ya kufa.
Heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Kwa hivyo Yesu anapopeana maandiko matakatifu kwa mhubiri ambaye ni Suleimani anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo wewe ukianza kusherehekea ati birthday Yesu alizaliwa, ujue unaenda kinyume na maandiko, maana Mungu anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Sasa ile ambayo tunastahili kusherehekea kama Wakristo wacha Mungu tunayemwangalia Bwana, ile tunastahili kusherehekea ni gani? Tunaingia katika maandiko matakatifu. Hatufai kusherehekea birthday party ya Yesu, maana hatuijui. Lakini tunastahili kusherehekea kitu gani? Tunastahili kusherehekea kile ambacho Yesu ametupatia, ambayo ni mauti yake. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 26. Ile ambayo tunastahili kusherehekea sio kuzaliwa kwa Yesu Kristo, bali ni kifo cha Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 11 anzia mstari wake ni 23. Barikiwa mtumishi.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Maandiko yanasema heri sifa nzuri kuliko Mariamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
kuliko na siku ya kufa.
Kwa hivyo tunastahili kusherehekea gani katika maisha ya Yesu? Wakorintho wa kwanza 11:23.
Wakorintho,
Barikiwa.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 11:23 inasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule
Ndio. Ndio. Bwana Yesu alitolewa. Ndio.
aliyetolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega,
Yesu alitoa mkate, akisha kuushukuru akaumega mkate ule, na Yesu akasema,
akasema, huu ndio mwili wangu
Yesu anasema huu ndio mwili wangu
ulio kwa ajili yenu,
ulio kwa ajili yenu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu
Kwa hivyo Yesu anasema tufanye hivyo kwa ukumbusho wa nani?
wake.
Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya ya damu, agano jipya katika damu yangu.
Sawa. Hey. Ndio. Akisema nini? Hey. Ndio.
Fanyeni hivi
Fanyeni hivi.
fanyeni hivi kila mnywapo,
Hey. Fanyeni hivi kila mlapo, kila mnywapo.
kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ehe.
Maana kila mnywapo,
Sikiliza point hiyo vizuri sana. Maandiko yanasema
kwa maana kila mulapo
kila mulapo, kila mulapo mkate huu, maneno ya Yesu,
mkate huu na kukinywa kikombe hiki,
na kukinywa kikombe hiki.
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Kwa hivyo ile tunastahili kusherehekea mwalimu wangu ni mauti ya Yesu ama kuzaliwa kwa Yesu?
Ni kifo cha amesema mwenyewe, yaani mauti yake.
Tusherehekee mauti yake, na hiyo ndio inaitwa nini?
Pasaka.
5:7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Oh.
Hiyo ndio tunastahili kusherehekea.
Inasema Biblia
Maandiko yanasema mkila mlapo na mnywapo mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
ajapo.
Hiyo ndio tunastahili kusherehekea. Mambo ya long time ago in Bethlehem, hiyo achana nayo. Hiyo ni ya wapagani, sio ya mtu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 5:7
5:7 Wakorintho wa kwanza.
inaitwa namna gani?
Inasema Biblia yakini habari
5:7 Wakorintho wa kwanza.
7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa ndonge jipya kama vile mlivyo.
Sawa? Ndio.
Mlivyo hamkutiwa Tatu.
Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu,
Kwa maana kwa maana Pasaka wetu, maana Pasaka wetu
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Kristo.
yaani Hiyo ndio tunastahili kufanya. Mambo ya Christmas ni sherehe ya kipagani. Maandiko yalizungumza siku ya jana. Unajua maandiko yakishazungumza huwezi ukawepa, mtumishi.
Kabisa.
Maandiko yamesema Pasaka wetu ni Yesu Kristo.
Ndio.
Tunastahili kusherehekea kifo cha Yesu na ufufuko wa Yesu. Na tunausherehekea kwa njia gani? Kwa njia ya ubatizo, mwalimu wangu.
Naam.
6:3 wa kitabu cha Warumi.
Warumi.
Hiyo ndio tunastahili kusherehekea, kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu.
Ndio.
Na Pasaka ambayo ni mwili wa Yesu. Maana tunapofanya hivi tunatangaza mauti ya Yesu hata ajapo.
Ajapo.
6:3 kitabu cha Korintho.
Warumi. Inasema Biblia.
Ndio.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio. Kwa hivyo
basi tulizikwa pamoja naye,
tulizikwa pamoja na Kristo ndio, Alafu
kwa njia ya ubatizo, katika mauti yake. kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu, kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo tuenende katika upya wa uzima.
ndio, sawa, na sisi Babeli ikaleta mapingano makubwa ya kupingana na neno la Mungu, mtumishi.
Naam.
Babeli ikaleta ukarabati mkubwa wa kupingana na neno la Bwana. Tabia nyingine ambayo Babeli walikuwa nayo, walikuwa na tabia ya kuamini mtu anapokufa hajakufa. Anaweza akasikia, anaweza akaona, anaweza akashauri, anaweza akarudi nyumbani kwake, kinyume na maandiko matakatifu. Maana tumeona Babeli tabia yake ni kupingana na kubishana na neno la Mungu.
Ndio.
Mungu anaposema hiki, Babeli nasema hapana, Mungu ulikosea. Inafaa ikuwe hii. Mungu anasema mtu akifa anakuwa katika hali gani? Babeli wao walipokuja wakasema hapana, mtu anapokufa anaenda mbinguni. Nikaanza Nimrod alipokufa wakasema ameenda kwa jua, mahali pema peponi.
Jua.
Na slogan hiyo ikaanzia hapo mpaka wa leo, ati mtu huyo amekufa mweke mahali pema peponi. Tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tutakutana wakati wameenda kucheza na malaika mbinguni. Uongo, uongo mtupu. Maana Biblia haifundishi hivyo. Biblia, unajua tukitaka kujua madanganyo ya Babeli, tunaangalia Mungu anasema nini, original yake. Unajua nikikwambia kuna noti fake, utaenda ukitafuta noti fake kwanza, Utatafuta original, uangalie kila mahali katika detail form, mwalimu wangu.
Utatafuta kwanza original. Ndio.
Uangalie inaitwa watermark, uangalie legal tender, uangalie ile ndovu mpaka uweke kwa picha hivi kwa mwangaza.
Ile simba.
Uone inaingiliana na mara. Ukishaelewa basi fake ikija utajua hii ni fake.
Kabisa.
Kwa hivyo Babeli wanaposema mtu akifa hajakufa, tuangalie original, Mungu anasema aje? 9:5 kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri.
Mtu anapokufa anakuwa katika hali gani? Na hapa ndio watu wengi wamedanganyiwa hapo, watu wengi.
Inasema Biblia, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Soma. Maandiko anasema walio hai wanajua watakufa, kama mimi na wewe tunajua tutakufa.
Hakika siku moja itafika.
Tunajua tutakufa,
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Jamaa mmoja kutoka kule Homa Bay, mwalimu Migori, panaitwa Goti kweli. Jamaa mmoja anaitwa Papa John Ondeto. Yeye akakuja akadanganya wafuasi wake, unajua mimi ni Yesu, na mimi kama vile Yesu alikufa akakaa siku 3 katika kaburi, hata mimi nitakufa hivyo nitafufuka. Ngoja alipokufa, alikufa ilikuwa mwaka wa 1990 huko nyuma. Alipokufa wakasema hatumuziki, alisema atafufuka tena. Siku ya kwanza, ya pili apelekwe mochari, ya tatu uvundo, hapana uvundo, ni ile vitu zinaitwa nini, marashi zile.
Marashi.
Maana Yesu ameanza kunuka, uvundo umeanza. Angalia vile watu wamedanganyika. Ikafika siku ya tatu, ya nne, ya tano, Rais mstaafu akasema hapana, yule jamaa, serikali, polisi ingieni huko. Polisi wakapelekwa hapo, wakafagia wazee wote, kwendeni nyumbani. Wakachukua wakaenda wakazika huko, wakitarajia siku moja atavuka. Mpaka leo hajavuka, Mpaka leo.
Hajawahi.
Kiti yake mahali alikuwa anakaa, mtumishi, hata sasa kiti hiyo kuna picha imekaa hapo, nitawaonyesheni kwenye video hapa, mtaona vitu vya ajabu. Maandiko yanasema mtu anapokufa, maandiko tumesema akasema aje?
Walio hai.
Inasema kwa sababu walio hai.
Babeli anafundisha mtu anapokufa hajakufa, anasikia. Lakini Biblia inasema kwa sababu walio hai
wanajua ya kwamba watakufa.
Hata wewe unayenisikia ukiwa nyumbani kwako, ujue siku moja utakufa. Kwa hiyo ni mtafute Yesu mapema.
Lakini wafu,
lakini yule maiti ambaye amekufa tayari
hawajui neno lolote.
Kwa hiyo Biblia inasema maiti ama mtu akifa anasikia, eh?
Nasema hajui chochote.
Mtu akifa anaweza ona, eh? Biblia inasema mtu akifa hawezi akasikia chochote.
Ndio.
Mtu akifa hawezi akaona chochote. Na mtu akifa mambo yao imeisha. Endelea na andiko, mtumishi.
Inasema andiko, wala hawana ijara tena.
Wale waliokufa hawana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao Limesahauliwa.
limevaa nini? Kumbukumbu lao yule aliyekufa limesahauliwa. Endelea.
Mapenzi yao
kama alikufa akikupenda
ni machukio yao. Mradi. Mapenzi yao
Mapenzi yao kama alikufa akikupenda
na machukio yao
na machukio, kama alikufa akikuchukia na husuda yao
na husuda yao imepotea yote pamoja.
Mtu akifa amekufa.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote.
Mtu aliyekufa hana sehemu tena katika jambo lolote
iliyofanyika chini ya jua.
Mimi hushangaa sana Waislamu, mwalimu wangu. Unajua tulikuwa tunajadili na jamaa fulani mahali, rafiki yangu. Akasema jana nilisikia mmegusa Waislamu. Nikasema hiyo ni kama kupanguza jasho, hakuna kitu tumetaja Uislamu. Ukiingia kwa mafundisho ya Uislamu utashangaa. Maandiko yanasema makumbusho yao kila kitu hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Lakini ukishangaa utasikia Waislamu wanasema, ukimuuliza jambo lolote atakwambia Allah na mtume wanajua. Swali, mtume ako wapi? Kaburini. Anajuaje? Hawaelewi mpaka saa hii. Unasikia wanasema mpaka wamsalie mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Sali ala Muhammadi wala ali Muhammadi kama salaita Ibrahimu wala ali Ibrahimu. Yaani ni vitu gani hivi? Yaani Muhammad hana chochote katika sehemu ya walio hai.
Alikufa.
Huyo alikufa na kaburi lake linalindwa na askari kule Madina. Kaburi lake mifupa iko hapo ndani.
Hata saa hii.
Nikasikia waimbaji wengine wakasema wanafurahia kaburi moja tu la Yesu. Maana kaburi la Buddha mifupa iko ndani. Ya Mtume Muhammad mifupa iko ndani. La yule mwingine Confucius mifupa iko ndani. Lakini wakija kwa kaburi la Yesu halina mfupa.
Halina.
Maana yeye alikufa na akafufuka.
Akafufuka.
Yesu peke yake. Maandiko anasema yule aliyekufa hana sehemu yoyote katika jambo lolote linalofanyika katika dunia.
Ni
Na ndio sababu unaona shetani alipojua jambo hili kupitia kwa hawa Babeli akaingiza udanganyifu mwingi katika wanadamu. Kwanza ukienda kule kwetu Western, mtumishi, na Ujaluoni, Huko ndio kuna balaa.
huko ndio kuna vitu.
Unajua mimi sijaisikia siku moja sanduku ama ile convoy ya mazishi, ile gari inaitwa nini ile?
Ile Hiya, sijui hiya.
Hearse, sijui Sijawahi sikia gari ya maiti imekwama Thika Road ikienda kuzika mtu Murang'a.
Murang'a ama Nyeri.
Sijawahi sikia.
Ama Meru.
Ama umeiona kwa TV?
Hakuna.
Ama Meru imekwama pale Mkobo imekataa kwenda.
Wakikuyu hawana hiyo.
Sijawahi sikia. Lakini magari ya Wajaluo, magari ya Waluhya, magari ya Wakisii inakwama Waiyaki Way hapo juu.
ya Western, na Haitaki.
Pale Kangemi haitaki kupita hapo. Wei! Wafula amekataa kwenda nyumbani. Tutafanya nini? Wazee wanatoa makoti, wanaingia kwa kichaka, wanachukua viboko, watachapa maiti. Wewe unatusumbua, ulitusumbua ukiwa hai, tena unatusumbua ni nini Wafula? Wanachapa, wanasema hapana, msimuumize sana, wacha tuongee naye tu kwa upole. Wanaambia sikiza Wafula.
Wafula.
Kubali tuende nyumbani bwana, tukupatie a decent send off. Sasa wengine watasema kwa sababu huyu Wafula ana kichwa sana, wataenda pale kando ambapo hasikii. Angalia vile shetani amedanganya. Mahali Wafula hasikii, wasemezane bodi ya dharura. Tufanye hivi, tugeuze kichwa kielekee kiangalie Nairobi, ili gari ikienda atadhani anarudi Nairobi. Wanakuja wanageuza sanduku, kichwa inaangalia Nairobi, miguu inaangalia Western, Bungoma. Gari ikipigwa inawaka inaenda.
Na inaenda.
Sasa angalia kajinga kalijivaa kanajua. Kati ya huyo maiti na wewe uko hai unasema nani amechanganyikiwa?
Wewe ndiye mjinga.
Ati kalikuwa kanatusumbua, angalia pia kanaenda. Maana wanaamini mtu anapokufa anasikia.
Na ndio sababu unaona maiti ya Western husumbua sana, na ndio sababu unaona Waluya wengi, maana najua kuna Waluya hapa Stoni wananisikiza, hata mimi ni Mluya, nilikuwa na hii itikadi kitambo.
Wako wengi.
Waluya wengi hawaendi kanisani kwa sababu wamemwogopa Mungu. Hapana, wanaenda kanisani ili atakapokufa atazikwa aje. Hiyo ndio wanaenda kanisani nayo. Ndio unaona mtu akikufa bwana, watu wanasubiria kijiji mzima, tuchangie fulani, tumpatie gari nzuri aende nyumbani. Hapa alikuwa anatembea mguu tupu, lakini anapokufa unamnunulia kiatu, unamnunulia mpaka simu, ili akipita kwa Jupiter anapigia, anaambia tumepita Jupiter, tunaelekea mbinguni. Hakuna tabia Babeli. Mtu akifa, maandiko anasema anaenda wapi? 49:11 Zaburi. Babeli imedanganya dunia bwana katika swala hili. Babeli imepepeta dunia, na ndio sababu unaona Waislamu wanaamini hivi mtumishi, wakati mtu anapokufa, ndio sababu unaona mtu anapokufa, Muislamu akikufa saa 2, saa 6 inapaswa impate akiwa kaburini, ili aswali swala ya alasiri hapo ndani, ni asiri ama adhuhuri sijui, akiwa hapo kaburini.
Kaburini. Yes, hapo akiwa kaburini. Ya dhuhuri, hiyo ya dhuhuri.
Na ndio sababu wanaharakisha mtu anapokufa, wanasema hivyo ndio mitume waliofanya. Mimi nakupa challenge, Muislamu yoyote unasikiza, utuletee mahali popote ambapo mnaambiwa mkifa uzikwe hiyo siku, mtuletee. Unajua wao ukimbia katika kitabu cha Luka na hawajui ni kwa sababu gani ilikuwa pale, hawajui.
Kwa ni siku ya maandalio.
Muhammad alikufa Monday akazikwa Wednesday. Sasa alizikwa hiyo siku. Waislamu mnasikiza? Na wanasema anapozikwa akifukiziwa ile mchanga tu, akifukiziwa ile mchanga huwa anakalishwa kitako na anasikia watu mkito wa miguu vile unavyoenda. Anaanza kusema jameni, sasa nimeachwa peke yangu. Wakati wanaishia pale, wanakuja malaika wawili, anaitwa mmoja anaitwa nani? Nakir, na mwingine anaitwa Munkar.
Munkar.
Wanashuka wanaanza kuuliza, wewe ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu Muhammad? Yaani Waislamu wanamlinda Muhammad ni kama Mungu, mtumishi. Yaani mtu afadhali akufe amkinge Muhammad. Qur'ani inasema katika sura ya 66 aya yake ya 3.
66:3.
Wanasema afadhali watoe maisha yao kumkinga Muhammad.
Hatari.
Dini zingine bwana, hata zikisha duniani siwezi ingia. Yaani afadhali ukufe
Ukimkinga maiti.
ukimkinga maiti. Na ni maiti, Muhammad alikufa ni maiti. Ukitaja Muhammad vibaya tunapita na wewe. Na angalia nchi zote ambazo zimetawaliwa na Uislamu, hakuna amani. Kwa sababu gani? Ya kukinga mtu aliyekufa maiti. Ala, hii ni maiti, unaikinga ya nini? Unajua hata yaani ni mifupa ishaoza mtumishi.
Hata yeye hana habari, hata hajui.
Hana habari. Ala, unakinga mtu. Ndio unasikia suicide bomber. Tutasema bwana, ujumbe sio watu waoga mtumishi.
Hapana.
Aya, hii sio watu waoga. Tunaweka mambo vile ilivyo, na ukikuja nitakupatia shahidi. Kitabu gunia iko hapa mtumishi, imejaa vitabu.
Magunia iko hapa ya vitabu.
Tunamkinga mtume wetu bwana. Nabii wetu ndio tunamkinga. Tunakinga nabii wetu. Mtu anajinyima kula siku 30. Nini shida? Namkinga mtume. Mtu anakosa kunyoa ndevu mtumishi. Kisa na maana namkinga mtume. Yaani mtume na ni maiti. Yaani ako so precious kuliko maisha yako. Angalia vile watu walipotea. Futa helio.
Babeli.
Futa helio. Hatari sana. Tunamkinga mtume na ni mtu aliyekufa maiti. Qur'ani inasema mtume ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao. Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, sembuse mali. Kwa hivyo watatoa roho kukinga nani mtumishi?
Yaani mtume maiti.
Na watatoa mali zao kukinga nani?
Mtume. Hata maisha yao, yani ana commit suicide, yani anajibomb.
Biblia inasema katika Mhubiri 1:9, yaliyotendeka ndio yatakayotendeka na yaliyokuweko ndio yatakayofanya nini?
Yatakayorudia, Yatakayo kwako.
Ndio hata duniani sasa kuna manabii watu wanamkinga Nabii.
kabisa.
Angalia Uori. Jaribu kutaja Uori. Uori wewe, Mungu amekutuma. Wale watu watakupiga na masuti zao.
Yaani ako na mabodyguard.
Si angalia Tabakuru, unaona anaingia hivi mpaka barabara inaoshwa na tosi na jiki. Nani anakuja? Nabii anakuja. Ala. Mimi nimekosa kazi ya kufanya, si nikalime nyanya na vitu vingine. Ati nafagilia mwanaume.
Na mimi ni mwanaume na akili timamu. Bwana acha bwana.
Wala una mke na mtoto.
Ati wananiona? Wananiona nafagia. Mtumishi njoo uweke hii kitu. Unajua ibilisi ndio hivyo mambo yake. Yaani watu lazima waangalie. Wanasema hivi, unapozikwa hivi panakuja malaika wawili, Nakir na Munkar. Wanakuja na kuuliza, unataka jiwe ili hapa jiwe. Wanakuuliza, ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu Muhammad? Unasema Muhammad hakuwa nabii wa kweli. Unapigwa bakora ambayo maiti aliyezikwa tangu wakati wa Abeli mpaka yule atakayezikwa siku ya mwisho atasikia kuna mtu amepigwa hapo kwa kaburi. Na wanafundisha wanasema, hiyo iko katika kitabu kinaitwa Minhajul Muslim kiko hapa. Wanasema hivi, huwezi ukaenda kwa swali la pili kama swali la kwanza hujajibu.
Kabla hujalipata.
Kwa hivyo sasa kuna mtu ako na miaka 1000 kwa kaburi, bado ako kwa swali la kwanza.
Akipigwa
Ulikuwa unasemaje kuhusu Muhammad? Si alikuwa tu mtu kutoka hapa Arabuni, unapigwa bakora pa, wanaenda lunch kwanza. Tena watarudi. Utapigwa, upigwe mpaka kiama kikupate ukiwa kwa swali la kwanza. Imani potofu, imani ya kibabeli. Ulikuwa unasemaje kuhusu dini ya Kiislamu? Sema dini ya Kiislamu ni Waarabu, bakora. Ala, imani ya Babeli, mtu akifa anasikia, anaweza akaona.
na kaongea.
Biblia inasema ati anaweza rudi nyumbani. Original. Mungu anasema aje? Ayubu 7:9 soma. Hiyo ndio original.
Kitabu cha Ayubu.
Uoga mtumishi tuliacha.
Ai.
Ayubu 7:9.
Inasema Biblia
Unajua watu lazima wajue ukweli.
kabisa.
Mimi nilikwambia kuna andiko moja naliogopa ndani ya Biblia sana. Ezekieli 3:18 na Ezekieli 33:7 mpaka 10. Naogopa hilo andiko. Kwa hivyo lazima nijitoe hapo. Kwa kusema nini? Vile Biblia inavyosema.
Ukweli.
Soma.
Ni kweli. Inasema kama vile wingu litokomavyo na kutoweka, yaani mawingu, vivyo hivyo huyu ashukae kuzimuni
Ndio. Likomavyo na kutoweka. Vivyo hivyo huyu ashukaye kuzimuni,
hatazuka tena kabisa,
maandiko yanasema hatafanya nini?
hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake,
Soma. Kwa hivyo mtu alipokufa hawezi akarudi wapi?
kwake nyumbani,
Hawezi akarudi nyumbani kwake kushauri huko. Anasoma.
wala mahali pake hawatamjua tena.
Mahali pake hapawezi pakamjua tena. Mtu aliyekufa amekufa. Yaani mtu anapokufa anaenda kaburini. Zaburi 49:11 inasema makaburi ni nyumba zao, kizazi baada ya kizazi.
Kizazi.
Mtu anapokufa anaenda kaburini, anasubiri nini akiwa kaburini?
Kiama.
5:28 kitabu cha Yohana. Hiyo ndio kitu anasubiri. Akiwa mwenye haki, akiwa mtu mwovu, anasubiri sauti moja ya Yesu Kristo kutoka mavumbini.
Kitabu
Na ndio challenge inakuja kwa wale wahubiri wanasema mtu akifa anaenda mbinguni. Alikuwa mtakatifu ameenda mbinguni. Na alikuwa mwovu, alikuwa anaua watu, ameenda kaburini, ameenda kuzimuni. Swali ambalo unapaswa kuulizia reverend wako, Yesu anakuja kufanya kazi gani?
Kama
Maana andiko ndio hili. Sikiliza andiko hiyo.
inasema katika Yohana 5
5:28 inasema nini?
5:28, kitabu cha Yohana Injili.
Barikiwa.
Nao
Hiyo ndio Biblia. Watu wengi hubeba Biblia lakini hawajui kitu kilicho ndani. Usikae kama punda anabeba mzigo na ajue amebeba nini.
Maybe amebeba bomu,
Kokoro kokoro. Peperu peperu. Punda huyo mpaka Kitengela. Huko anapigwa.
ajue anabeba nini.
Huko anatozwa, yaani anafanya kila kitu. Yeye ameng'ang'ana na mzigo tu, ajue amebeba nini. Usikae hivyo. Na ndio sababu tumekuwa tukikusii hapa, usikubali kusomea Biblia. Kubali kujisomea. Ukibeba Biblia unajua nini kiko pale ndani. Unaweza ukadefend imani yako.
Kabisa.
Kwa nini wewe ni Kristo? Maana naamini Biblia. Soma mtumishi.
Inasema Biblia, nao watatoka.
Yesu anasema 28, anza 28.
28, Biblia inasema hivi, Mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
5:28. Yesu anasema saa inakuja
ambayo watu wote waliomo makaburini.
Kwa hivyo watu wakifa, wema na wabaya wote wako wapi?
Makaburini.
Soma.
Watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Nao watatoka, alafu kwa nini? Hiyo ndio Biblia inasoma hivyo.
Mtu anapokufa anaenda kaburini, Sio mbinguni.
si mbinguni.
Kama ni mbinguni mtumishi, si Mungu anauliza swali. Sisome Mhubiri 3 mstari wa 19.
Inasema Mhubiri 5:19.
Wala anasema mtu tatu mtumishi, 3:19.
Inakuwa tatu, inakuwa
Wala anasema mtu amekufa, ameenda mbinguni, mweke mahali pema peponi, rest in peace. Hata wanafanya makumbusho, it has been 10 years since you departed from us. We still miss you. You still stay in our lives, but God loved you. Continue resting in peace. Hiyo ni uongo ya shetani. Soma mtumishi.
Nasema
3:19 kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes.
Inasema kwa maana linalowatukia wanadamu
Hey, na usikilize andiko hiyo vizuri, hiyo ni Biblia. Linalowatukia wanadamu
linawatukia wanyama,
yaani ile itatukia kasina, itatukia tena nini? Punda na ng'ombe na kuku.
Ama ile dogi yako.
Soma mtumishi.
Jambo moja lawatukia.
Hey, Kumbe ni jambo moja linatukia mwanadamu na nini na mnyama. Soma.
Anavyokufa huyu,
Anavyokufa kasina,
ndivyo anavyokufa huyu,
ndivyo anavyokufa mbuzi ambaye amechinjwa Christmas na kuku.
Naam, Wote wanayo pumzi moja.
Naam. Kwa hivyo mwanadamu na punda wako na pumzi ngapi?
Moja.
Soma Biblia.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Hey, Yaani uone mbwa amegongwa pale pale Mwigei na gari, Unapiga teke atoke hapa.
Unamdharau.
Wewe mwanadamu hauna kitu cha kupita huyo mbwa. Kwa nini?
Kwa maana yote ni ubatili.
Maana Sawa.
Wote huenda mahali pamoja.
Maandiko yanasema wote wanaenda mahali pamoja.
Yaani mwanadamu na dogi wanaenda mahali pamoja wanapokufa.
Hey, Soma.
Wote hutoka katika mavumbini na mavumbini Na hata mavumbini hurudi tena.
Wanafanya nini? Hey, Sasa soma swali ambalo Mungu anauliza.
Ni nani
Usikilize mkaaji wa Stonian. Mungu anakuuliza swali. Ni nani Ni nani ajuae Stonian?
ajuae kama roho ya binadamu huenda juu
Ni nani anajua kama roho ya binadamu akikufa anaenda juu?
Na kama roho ya mnyama huenda chini?
Aliye na jibu atuletee viwanjani.
Hakuja atuambie.
Nani anajua? Sasa kama Mungu anauliza hakuna mwenye anaweza simama, wewe ulijuaje mtu alikufa ameenda mbinguni?
Ako mbinguni.
Niliona pastor mmoja mke wake alipokufa, pastor wa Deliverance Church naitwa Mark Kariuki, mke wake wa kwanza alipokufa, nilikuwa naangalia KTN, akasema mimi sina haja ya kulia, maana mke wangu saa hii najua anacheza cheza na malaika mbinguni. Ala, nikashangaa sana, huyu anaongoza watu aje? Biblia inasema ni nani ajuae kama roho ya binadamu akifa inaenda juu na kama roho ya mnyama akifa inaenda chini? Nani anajua? Tuassume kama mtu akifa anaenda juu mbinguni, mtumishi. Na si Biblia inasema kuku na mnyama wote wakifa wanaenda mahali pamoja.
Pamoja na wanadamu.
Yule mbuzi tulichinja wakati wa Christmas ama wakati wa sherehe yoyote ama wakati wa birthday party, huyo mbuzi roho yake ilienda wapi?
Mbinguni tu, kama ya mtu inaenda mbinguni, pia ya mbuzi huko.
Mimi nadhani mahali pema tumboni. Nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa inaingia.
Oh. Hata
Mungu laza roho yake mahali pema peponi. Ya mbuzi na kuku saliliwa.
Yaliliwa.
Unajua mwanadamu aliwi. Lakini anasema ameenda wapi?
Pema peponi.
Na Biblia inasema mwanadamu na kuku wanaenda wapi?
Pamoja. Mahali pamoja.
Hiyo jiulize. Kama uko na jibu unaweza kutuletea. Na ndio sababu unaona wote hata mambo ya makumbusho ililetwa na Wababeli kuanza kukumbuka ibada za wafu waliokufa. Mungu alikataa. Ayubu 14:21. Mtu amekufa miaka 30 bwana ilikufa.
Bado anakumbushwa. Kumbukumbu lao.
Mimi huona kwa TV saa zingine mtumishi wanasema sijui ni kukumbuka jamaa fulani alikuwa anaimba reggae ndio anakumbuka Bob Marley. Ati hii ni yake tunakumbuka.
Bob Marley.
Hiyo vitu tokeni huko. Hiyo ni ubabeli. Soma mtumishi.
Ayubu 34.
Ayubu 14.
Oh, 14.
21.
14:21.
Hii yote imeletwa na Babeli. Wanyama simba.
14:21 inasema Biblia.
Ndio.
Wanawe hufikiria heshima.
Wana wa huyu mzee aliyekufa aliyekuwa profesa. Wanafikiria heshima.
Wala yeye hajui.
Yeye hata hana habari, hajui kabisa.
Kwa kaburini tu zake.
Hajui kabisa.
Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Kisha wao wao wanaaibishwa, yeye akiwa kaburini. Hiyo ndio Biblia. Kwa nini? 26:14 kitabu cha Isaya.
26
Angalia
14.
mambo ya wafu, ibada za wafu, makumbusho, sijui vitu gani, hiyo yote ni ubabeli, haiko ndani ya Biblia.
Inasema wao wamekufa,
Ndio. Wao yule mtu amekufa, wao wamekufa, Mungu anasema hawataishi,
hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka, Kwa sababu hiyo
wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa hivyo Mungu anasema kwa sababu hiyo
umewajalia, umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao.
ndio, na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Makumbusho ni ya Babeli, si ya watu wa Mungu
Kabisa.
si ya watu wa Mungu. Na unajua kama mtu angekuwa amekufa anasikia, mtumishi, mimi sioni haja ya kuwa tunahubiri Stoni yangu. Kama kweli mtu anakufa anasikia, mimi nafikiri tungefunga hii speaker pale Lang'ata na projector, tunahubiria maiti Wakishamaliza naambia sasa tubuni muokoke.
Tungeenda Lang'ata kwanza waokoke
Na mnabatizwa sasa, sijui watabatizwa aje wakiwa hapo Maana haiwezekani.
makaburini.
38:18 kitabu cha Isaya, haiwezekani. Mtu aliyekufa, wewe uliye hai unayesikia sauti hii, ndio wakati wako mwafaka wa kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo.
39:18.
38:19.
Oh, na 8.
38:18. 38:18.
38:18. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, wala mauti haiwezi kukuadhimisha.
Ndio. Mauti Sawa.
Wale washukao shimoni,
Maandiko yanasema wale washukao shimoni
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Kwa hivyo mtu aliyekufa hawezi akatarajia kweli ya Mwenyezi Mungu.
Huwezi ukamhubiria.
Yule aliyekufa hawezi akajua jambo lolote.
Ndio.
Hawezi akatarajia kweli ya Mwenyezi Mungu, hawezi. Kwa nini? Ni mtu aliyekwisha kufa, anasubiri sauti moja, sauti ya Yesu Kristo kumtoa katika mavumbi, yule ambaye amekwisha kufa. Kwa hiyo maandiko yanazidi kutufundisha watu wa Mungu tupate kuelewa hizo ni tabia za Babeli, na kuna tabia zingine nyingi ambazo Babeli walikuwa nazo ambazo Mungu hataki watu wake wakiwa ndani yake. Kesho tutaingia katika tabia nyingine ya Babeli ambayo Mungu angependa watu wake wajue. Lakini hata hivyo Mungu ana ujumbe mzuri kwako. 18 mstari wake ni 4, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. 18 mstari wake ni 4, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mungu ako na ujumbe na anataka watu wake wapate kusikia kisawasawa, wapate kuondoka ndani ya Babeli. 18 mstari wake ni 4, inasema namna gani mtumishi?
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake,
Ndio. Ndio. Maandiko yanasema tokeni kwake, sawa,
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Kwa nini? Alafu Mungu Kwa hiyo Mungu anasema unaposikia sauti yake, jipange kuondoka ndani ya Babeli. Katika wote ambao wanasikia ujumbe huu, tutakuwa na ubatizo kwa yeyote ambaye ameamua kutoka ndani ya Babeli, si kwa lazima. Yeyote hata kama atakuwa ni mmoja, kuna ubatizo unaandaliwa kwa ajili yako, na ubatizo ni free of charge, hakuna kitu unalipa kwa yeyote ambaye ameamua kutoka ndani ya Babeli, maana Mungu anasema watu waondoke ndani ya Babeli. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalishukuru na kulihimidi jina lako, maana wewe unastahili sifa zote na utukufu. Tunakushukuru kwa sababu ya kuzidi kutufundisha yaliyo mapenzi yako na kutuonyesha maasi na machafuko na vitimbi vituko ambavyo Babeli imeleta katika dunia. Bwana, umetuagiza tuweze kuondoka ndani ya Babeli na tupate kukubali sauti yako, tukijitoa kwa ukamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoenda nyumbani jioni ya leo, kwa pamoja nasi, ikikupendeza tukutane kesho, hatutasahau kulishukuru jina lako. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana, tukutane siku ya kesho.
Ya kesho.